Ujambo ndugu mtazamaji wa Radio Télévision Ngyoku International, na kusalimu mahali popote pale ulipo wewe ambaye unatutazama kwa muda huu. Kwanza ni washukuru ninyi ambao kila hatua na kila hali yoyote tulionayo mnatuunga mkono. Kwanza tuwashukuru ndugu zetu ambao wametupigia simu kutoka huko maeneo ya Uingereza, wengine wa huko Kanada. Nyote tunawashukuru na tunasema asante kwa mkono wenu ambao mnatuunga katika kila hatua na kila kazi tunayoifanya. Lakini ndugu msikilizaji, kwa muda huu nakuja kukuletea ujumbe wa wazalendo walioko huko kwenye shamba la mapigano ambao wameweza kututumia na wanasema tuweze kuifanyia kazi. Sisi kama wazalendo, na kama nilivyokujuza, mimi ni sauti ya mzalendo Nitezakayo Chubaka Pascal ambaye uko nami, na hii ni Radio Télévision Ngyoku International. Na ndugu msikilizaji, ujumbe tulionao ambao tumekuja kuletea muda huu si ujumbe mwingine, ni ujumbe wa wazalendo ambao wametutumia hapo jana wakisema ya kuwa kabisa sisi huku vitani ambako tulipo tumefanya kazi nzuri kabisa na kazi imeonekana, lakini sasa tumepungukiwa baadhi ya vitu. Hapo jana niliweza kupokea niseme message ambao wanajeshi wetu wazalendo ambao wako huko vitani waliweza kuniita hapo jana mida saa 12 na wameweza kunijuza ya kuwa sisi huku Mikenge tumeweza kupigana leo. Hapo jana kabisa mchana, wakinijuza ya kuwa tumeweza kupigana, na si mwingine aliyeniita ni Daniel Nabulizi ambaye ni kiongozi wa kikundi cha AFF, yaani Union Fait la Force, wakiungana na Fambebe ambayo ni Biloze Bishambuke na vikundi vingine vya wapambanaji wazalendo waliweza kupiga Mnyarwanda huko Mikenge jana vikali sana. Walimupiga na wakahakikisha kabisa wanamuondoa katika mji wa Mikenge ambao tayari walikuwa wameshaudhibiti. Na si Mikenge tu, wamepigana maeneo mengine mengi hapo jana ili kuhakikisha kabisa wanagomboa maeneo ambao hao Wanguminyo na Twirwaneho walikuwa wameshaidhibiti. Lakini wamenitumia ujumbe huu wakisema ingawaje tumepigana na kushinda adui, lakini tumeweza kuteseka sana. Tumeweza kuteseka, hali ilikuwa ngumu kutokana na namna mvua ilinyesha ikatupiga vikali sana, mpaka chakula tuliokuwa nayo ya wanajeshi kula ya kutusaidia na vyombo vinginevyo kadhaa ambavyo vinahitajika visipate maji vimeweza kuharibika, kama simu za mkononi za kuongelea na vingine vyombo kadhaa vimeweza kuharibika kutokana na ukosefu wa hema ya kujifunika. Waliponitumia ujumbe huu kabisa, niliweza kujisikia huzuni mwingi ndani yangu. Niliweza kusikia kabisa huzuni mwingi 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 kabisa ndani yangu kutokana na watu ambao wanajitoa, wanapigana, hawana msaada wowote, hawana tegemeo lolote. Yaani tegemeo lao ni sisi wa raia. Yaani hawategemei eti watapokea mahali fulani, watapata faida fulani, hawana hiyo tegemeo yote kabisa. Yaani tegemeo lao ni sisi raia tuweze kuwasaidia. Na ni kweli raia wamejitoa kwa hiyo ambao wanaita effort de guerre. Mzee William Amuri Yakutumba mwenyewe ameishuhudia hapo jana kwenye sauti aliyotutumia hapo jana, wa ndugu zetu wa FM nadhani waliweza kuipata, na wale wa ambao wanatufuata kwa channel yetu ya YouTube nao waliweza kuisikia hapo kabla, maana tuliweza kuipitisha hapo kabla. Sauti yake mzee William Yakutumba anasema kabisa raia wamejitolea na wanafanya kazi nzuri sana. Lakini ndugu msikilizaji, ombi ambalo nakuja kulileta kwako na si mimi ambalo nalileta, lakini ni ndugu zetu wazalendo ambao wako huko maeneo ya Minembwe ambao wameomba hilo ombi wakisema wanahitajika kuweza kupata angalau hata hema mbili ama tatu za kuweza kuwasaidia. Nimesema mimi peke yangu sina hiyo uwezo ya kuweza kutoa hiyo msaada, lakini nimeona ndugu msikilizaji, wewe kama mzalendo mwenzangu niweze kukujuza habari hii, message hii, ili angalau tuweze kusaidiana.
Kuweza kutoa mchango wa kuwauzia hao ndugu zetu walioko huko Mikenge, angalau hata bashe tatu ama nne tuweze kuwatumia huko, lakini pia hata na viatu vya askari, yani hizi wanaziita magodio za kuvaa huko porini. Kuna wengine wanatembea kwenye pori wakiwa na lipapa ambazo zimekatika, nyingine hazina hali, yani viatu ambavyo hata wewe peke yako ukiona unasema mtu kamili hawezi akavaa hivi, lakini wanavivaa kwa mateso. Kwa hiyo endapo uko na kidogo yako hapo ulipo, ndugu msikilizaji, unaweza ukatutumia nambari yetu ya M-Pesa ipo hapo chini. Kesho tunahitajika tuweze kutoa kile chochote ambacho tutaweza kukipata. Kuna ndugu hapa Jeremy ameshatoa yake 10,000 francs. Anasema kwa upande wake ameitoa ni kwa hiari, yupo Misisi ametoa 20,000 francs. Ndugu huyu ametoa 20,000 francs yake ya msaada. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, na wewe endapo utakuwa na yako usisite kuchangiza kulingana na ndugu hao ambao wanateseka. Daniel Nablizi ameniita na kusema tunateseka vikali sana, yaani mvua imetupiga, watoto wamelia, wale ambao walikuwa na vitu vyao ambavyo havingehitajika kuroana vimeroana. Yaani kwa sasa tuko kwenye magumu, na mimi nimeona mimi kama mzalendo niweze kukufikishia taarifa hii, wewe mzalendo mwenzangu, mkongomani mwenzangu, sisi ambao tunajitahidi katika kila hatua ili angalau tuweze kuhakikisha tunakomboa nchi yetu na kutoka kwenye mikono ya hawa Wanyarwanda ambao wanahitaji kugawa nchi yetu waweze kushimika hiyo yabo ambao wanaita Republique du Volcan, yani Empire Hima. Lakini kwa kujiunga, yani kwa nguvu zako, kwa nguvu zangu na kwa nguvu za mwingine, tutashinda na hawataweza kabisa. Hawataweza, hawataweza lolote. Muda huu nazungumza nawe niko kabisa kwenye hali ngumu, yani nimepigikwa na magonjwa, magonjwa zimenipiga hapa nilipo, lakini nimeona ni afadhali niweze kujitahidi katika kila hatua, niweze kujitahidi katika kila jambo, ili angalau niweze kufikisha message hii kwa wazalendo wenzangu, ambayo ni ombi kwa ndugu zetu ambao walioko huko kwenye uwanja wa vita. Ni ombi ambalo wameliomba, na usisite, yoyote ulio nayo usidharau, yoyote ulio nayo usidharau, tuma hapo kwenye hiyo namba, namba iko hapo pamoja na wazalendo. Tuma hapo yoyote ile ulio nayo, tutaifanyia kazi ili angalau tupate, tumesema hata bashe tatu, ili tuweze kuwatumia hao ndugu zetu ambao wako huko wanateseka, au ambao wanahangaika, wao ambao kabisa wamevitumia message. Nimezungumza nao jana, nimezungumza naye kabisa nikasikia machozi yananitoka, machozi yanadondoka kutokana na namna alivyokuwa akinieleza. Nimeona nisibaki nayo peke yangu, nimeona niweze kujuza ndugu zangu wazalendo kwa namna hali ilivyo, namna ndugu zetu wanavyoteseka. Tuma hiyo hapo, tuma hiyo yoyote ulio nayo, tuma kwa hiyo namba ambayo unaiona hapo. Namba hiyo yaani ni 082 35 81 596, ndio namba yetu ya M-Pesa. Unaweza ukatuma ili angalau tuweze kufanya hatua hiyo kwa kuwasaidia ndugu zetu ambao wako huko Mikenge. Yaani mpaka sasa ninavyozungumza nawe wako kwenye mapigano mpaka sasa, ila mvua endapo inaponyesha huwa wanahangaika vibaya. Kuna amenieleza unga ambao walikuwa nao wangeikula hata siku tatu ama siku nne, imeharibika yote kabisa, yaani imeroana na kuingia maji. Maana mvua imewanyeshea, hawakukuwa na lolote la kuwasaidia, hawakukuwa na lolote ambalo lingewasaidia kukinga maji yasiingie kwenye unga. Sasa vyote vimeharibika. Chumvi ni amesema, yani amenieleza nikasikia kabisa ni huruma. Kwa hiyo wewe ambaye ni mzalendo mwenzangu, usisite yote ulio nayo kwa ndugu zetu wa FM. Kuna wale ambao walisema leo jioni watatuletea 500 500 takriban watu 10, nao ambao watafikisha hiyo 5,000 samani 5,000 5,000 watakapoifikisha tutawajuza ndugu wasikilizaji, na baadaye tutakuja kuwaletea kiwango ya zile tulizozipata na namna zilivyotumika. Kwa hiyo endapo upo na kidogo yako ndugu, usisite kuituma hapo ili kusaidia wazalendo wenzetu.
Usisite kabisa. Nimezungumza naye Kamanda Asesa ambaye yuko kwenye uwanja wa mapigano huko maeneo ya Mumosho, Nyantende, Bukavu, na amenieleza mengi. Muda si punde tutawaletea baadhi ya hali iliyoko huko Bukavu kwa muda huu. Kwa hiyo endapo ndugu upo na kidogo yako, usisite kuweza kuitoa, itawasaidia ndugu zetu ambao wanapigana huko kwenye milima mikuu ya Fizi, Mwenga na Uvira, huko maeneo ya Mikenge, ambao kabisa wanasumbuka, wanapigana ili angalau wanahakikisha wanalinda milima yetu ambayo waasi wanataka kuweza kuidhibiti. Kwa ndugu msikilizaji, nadhani kwa wale ambao ni wakusikia huwa wahitajiki kusema mengi, lakini hata kwa madogo tu wanasikia. Kwa ndugu msikilizaji, yoyote ulio nao usisite kutuma. Ni kushukuru na niseme asante kwako wewe ambaye umeungana nami mwanzo hadi mwisho hadi kufikia muda huu. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, nite sauti ya mzalendo ambaye uko nami kwa muda huu. Kwa hiyo nikujuze, nazidi kusisitiza, tujitahidi hapo kesho tusikose angalau hata kueneza bashe ine tuweze kuwatumia, nazo zitawasaidia huko waliko. Ndugu msikilizaji, yeyote aliye na moyo mwema, yoyote ambaye anatambua kuwa mimi ni mzalendo. Mzalendo sio kushika tu silaha, msaada wako nao pia ni uzalendo. Wote anayetambua mimi na moyo wa uzalendo, usisite kabisa kuweza kutuma yoyote ulio nayo kwa kuwasaidia ndugu zetu. Nambari hiyo hapo uweze kutosha, angalau yoyote ulio nayo itawasaidia huku waliko vitani. Kufikia hapa, ndugu msikilizaji, sina la ziada, lakini nazidi kusisitiza ombi langu kwenu, tuweze kuwasaidia ndugu hao ambao wamenitumia message. Wameona pasipo sisi wao hawataweza, ndio maana wameweza kunitumia ili angalau niweze kuwajuza ninyi wazalendo wenzangu hali ambayo wanaipitia ili tuweze kuwasaidia. Kufikia hapa sina la ziada, niseme asante na alamsiki kwako wewe ambaye uko nami na kwako wewe ambaye umejitoa kutoa support yako kama mimi. Ndugu msikilizaji, niseme asante. Msaada wako ni walazima. Msaada wako ni walazima. Kama ninavyozungumza nawe hapa, nimepigikwa na magonjwa kama nilivyokujuza, lakini nimeamua niweze kukuletea yale ambayo wameniambia, ingawaje ni mgonjwa, ingawaje hali si nzuri, lakini nimeamua kujitoa tu ili angalau ndugu zetu waweze kupokea kile ambacho wamekiomba kutoka kwetu. Tunafanya kila juu chini ili kuhakikisha tunawafikishia yale yanayohitajika. Kufikia hapa sina la ziada, ndugu msikilizaji, niseme asante na msaada wako tunausubiri kwa kuwasaidia ndugu zetu walioko huko. Niseme alamsiki.